Bara shwari, niko vizuri, fresh. Wewe unaniona nang'ara kwenye kichupa hapo. Yeah.
Kwanza mechi zilizopita umezitizama. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa bega kwa bega kwenye masuala ya usajili. Tuambie namna ambavyo Simba yako umeitizama.
Bana, timu yangu nimeiona. Nilikuwa bega kwa bega ndio kwenye usajili, lakini nasikitika maoni yangu yamefanyiwa kazi nusu. Walizingatia kwenye upasuzi, kwenye kuvunja kikosi, lakini kwenye usajili wakanitenga. Wamenitenga kabisa yani. Leo imeniuma sana. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa shabiki ambaye nilikuwa natoa shutuma na kuhimiza viongozi wafanye usajili, lakini mimi nilihimiza wafanye usajili bora. Sikuhimiza tu kufanya usajili, wafanye usajili bora, usajili ambao una uwezo wa kuitoa Simba sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Yaani sikutaka wale wachezaji wa kuvumiliana. Niliamini tunajenga timu, lakini pasiwepo na wale wachezaji wa kuvumiliana, kwa sababu nyota njema inaonekana asubuhi.
Una maana gani ukisema wachezaji kuvumilia?
Nilitamani kila mchezaji awe ana quality kama Debora Fernandes Mavambo, SGR, pawe kuna quality kama ya Musa Kamara. Wale ndo aina ya wachezaji ambao nilitamani katika usajili waje.
Una maana kwamba Jean Charles Ahoua,
Bado sijaona quality ya Jean Charles Ahoua. Huyo Jean Charles Ahoua anasababisha hadi Fred Michael funga funga aonekane nothing. Akati kipindi yuko Saido, Jean Charles Ahoua asingepata namba. Mimi niwekee Saido na huyo Jean Charles Ahoua, mimi naondoka na Saido. Ingawa tunasema anacheza kainama, lakini Saido anapandisha mashambulizi yanaonekana.
Jean Charles
Ahoua bana, performance yake kwa hizi mechi tatu nilizomuona iko wa kawaida sana, kawaida mno. Anaonekana ni mchezaji wa kawaida na ambaye hatakuja kusumbua ligi ya Bongo kabisa. Wachezaji wanaonekana, yani kuwa MVP sio shida. Unaweza ni MVP ambaye timu uliokuwepo imekutengeneza kuwa MVP. Ushanielewa? Unajua. Nakupa mfano mdogo. Fiston Kalala Mayele alikuja Bongo, mechi ya kwanza alikiwasha, akatutia chuma mbili. Mechi ya kwanza ndo Mayele huyu. Kakiwasha mpaka leo Misri sana anaendelea kufunga. Mchezaji mzuri hahitaji muda. Maxi Mpia Nzengeli amekuja Bongo, mechi ya kwanza kakichafua. Pacome mechi ya kwanza kakichafua. Aziz Ki hivyo. Wachezaji wazuri hawahitaji muda. Debora Fernandes Mavambo kasajiliwa sawa na Mukwala, si ndio? Sawa na Okejepha, sawa na wachezaji wengine wamesajiliwa sawa. Kwa nini performance yake na wale inakuwa tofauti? Ni quality. Prince Mpumelelo Dube kasajiliwa dirisha moja na Mukwala. Mbona hakuhitaji combination? Hakuhitaji muda wa kuingia kwenye mfumo. Haya, Boka sikasajiliwa sawa na ule Karabu. Sikasajiliwa sawa na Kijili. Kwa nini yeye ana shine? Ni quality walizonazo. Unajua mimi nikisemaga hivi ndo watu wanakasirika. Inabidi pawe kwenye usajili watafutwe watu wanaojua mpira na sio watu wenye kadi za mpira wa muda mrefu, sio mwenye sio Agaduga, sio ni mwana Simba muda mrefu, huyu aje kwenye kamati ya usajili, huyu mwingine sio nani, dalali ni wa zamani sana, huyu nani wa zamani. Mpira ushatoka huko. Mpira wa sasa unahitaji elimu. Unajua mambo yanabadilika. Unanielewa? Na ndio maana Yanga tangu alivyotoka kwenye mfumo wa wazee wakaja kwenye stafu ya vijana, unaona wanafanya vitu vilivyo bora. Wangetoka hizi kamati za usajili za watu wazima hizo wangeachana nazo, wakaja kwenye vijana wanaojua static za mpira. Wachezaji wazuri wanatafutwa kwa njia gani? Kwa sababu unajua ukiwachukua wazee ndio hao wavivu, wanaangalia huyu MVP mlete, huyu statistiki zake mzuri mlete, bila kujua anacheza dakika ngapi, ana energy kiasi gani, akishambulia anatumia muda gani kureceive mpira, anataka mali kiasi gani. Unachukua kwa takwimu, kwa sababu ni watu ambao hawataki kujichosha. Mwangalie Duke Abuya, kuna mtu ambaye kwa anaamini Duke Abuya ndio yule, lakini akiingia Yanga, oya hebu angalia ile pass, Alopiga Mudathiri Yahya Basi kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube kati kati ya uwanja, imepasua mabeki ya Azam na viungo. Pasua! Dube ametupia. Watu kama wale tunawamisi Simba. Niambie ile quality Simba unamwona nayo nani? Simba tuna wachezaji ambaye wazuri, kila mmoja anacheza kivyake. Joshua Mutale ana wanao mwingi. Anakimbia, akifika mbele haoni mtu wa kumpa mpira. Fuatilia. Mimi sisemi uongo. Fuatilia. Unayenitazama hii clip, iangalie Mutale akiwa na mpira. Kweli ana dribbling nzuri, ana energy nzuri ya kukimbiza, lakini akifika mbele yuko peke yake. Aya, akimwangalia Mukwala amezungukwa na mabeki. Na yeye kule ashakabwa, anarudi wapi? Kurudi nyuma hawezi, anachukua mpira, wanatembea, watu wanaondoka na mali, watu wanaondoka na mali. Mwisho wa siku tutakuja kuona ule ni mbovu, wakati ni usajili tuliofanya, support hakuna. Leo hii Simba imeingia pre-season. Tumecheza mechi ya Ngao ya Jamii. Tunarudi tena sokoni. Uliona wapi?
Amehusishwa na mshambuliaji Leonel Ateba.
Ateba ni aina ya mshambuliaji ambaye anatoka kwenye timu ndogo. Mimi hivi vitu ndio bado hawajanielewa. Simba ni timu kubwa. Unaenda kuchukua mchezaji aliyefeli kwenye timu ndogo, unamleta kwenye timu kubwa. Anakuja ufani. USM Alger na Simba ipi kubwa? Simba kubwa kwa USM Alger. Hata kwenye renki za CAF tunawazidi point. Unamchukua mchezaji tena bora hata ingekuwa ni top scorer wa pale au ni mchezaji bora wa USM Alger. USM Alger wamuhitaji, amefeli. Kwa hiyo unataka kuniambia aliyefeli USM Alger ni bora kwa Simba? Watu wa mpira hatuna. Mwisho wa siku mechi 26 ligi ana goli moja. FA sio na goli mbili. Si matamasha na goli moja. Matamasha ya ufunguzi. Mtotea statistiki za hivyo uwanjani. Chukua jiwe. Mataifa ya mpira yapo. Mimi Mchome nikipewa kwenye ile kamati ya usajili, mimi naingia kwanza pale Kongo, TP Mazembe. Top player wenu ni nani na nani? Tafuta mashushushu kwanza. Top player wa ligi ya Kongo ni nani? Ma top player. Soma MVP. Top player. Unajua kwa mchezaji kwa mfano Khalid Aucho. Top player, lakini sio MVP. Ushaelewa? Wala hana tuzo. Lakini ni top player Bongo. Ukitafuta namba 6 bora, wa kwanza unamtaja Khalid Aucho, lakini sio top player Tanzania. Hawampi hiyo heshima. Wapo kwenye ligi hizo. Unaenda Kongo, top player wa TP Mazembe ni nani? Huyo nipeni, na anayemfuata anacheza na nani? Hawa hapa. Njoeni nyewe wawili mkae hapa. Unaenda South Africa, achana na wenye matuzo, matop player ni wa nani? Huyu na huyu, njooni hapa. Unaingia ligi ya Misri, unavimba na Pestau. Mbona ana hela wewe? Unachukua Pestau unamleta Simba. Mchezaji ambaye akiwa uwanjani beki anaenda kumkaba anatetemeka. Wewe usimuone Pacome anatembea na mali vile. Mabeki wanamuogopa. Beki anaenda kumkaba hana confidence. Anajua hapa lolote linanikuta hapa. Niende kienda kichwa kichwa lolote linanikuta hapa. Huwezi kumkaba hivyo Pacome. Wachezaji wanaofokea mabeki ndio tunawataka. Unaenda kumchukua mchezaji maskini ya Mungu ametoka timu iko shirikisho. USM Alger. Amecheza kule, yani hana hata magoli, unakuja kumleta kwako. Simba tuna haba ushambuliaji, baadaye ukamchukua hata Mayele kule. Usa ni wale Pyramid uchwa pale wanakataa kumuuza Mayele. Wanampa. Mo chukua bilioni 5, nenda Pyramid namtaka Mayele. Wanamleta. Unamleta mchezaji ambaye ana experience, anakuja kukusaidia. Lakini this time ukiangalia Simba imegeuka academy ya kulea vijana na kukuza vipaji. Sisi mashabiki wa Simba hakuna mwenye moyo wa uvumilivu. Mimi nawaambia ile mechi ya Ngao ya Jamii Heri sasa imeingilia kati. Sio kila mechi tutapata msaada wa makocha na marefa. Ile mechi Heri sasa, ile mechi ndio amecheza na Yanga. Sio Simba na Yanga. Ile ni Yanga vs Heri sasa na ule Mohamed Mkono ule. Vibendera. Bila hivyo mwangalia Arajiga, Haki bin Sawia. Azam kafa chuma ngapi? 4. Azam waamini. Wauni wanaingia kambani kila dakika. Famasiala ni. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba aina ya usajili tunaofanya hatujengi timu. Huwezi kujenga timu kwa msingi mbovu. Tafuta wachezaji bora.
Imara, ambaye ana energy, kuepuka lawama za kusema Yanga wanakunywa dawa, kwa sababu Yanga anakupelekea moto dakika 90 mzee. Wale wazee wale wanapeleka moto dakika 90, hawapoi. Ukigeuka unaye, ukilala chali unaye, ukiinama uko naye, ukisimama. Yanga hakupi muda wa kupumzika, na maji unaomba hakupi. Usete masiala wale wana timu, na huwezi kuwa na timu bila kujali mchezaji wako analala wapi. Sinakwambia wachezaji wa Simba wanalala wapi? Wapi? Mbweni wapo kule? Wapo. Wewe ukienda Mbweni unamkuta Chemaloni kule. Ah, nyewe msitupange bwana. Wachezaji wa Yanga kwa Victor nenda unawakuta full house pale. Pale kuna hadi unaambiwa kuna mtu alinipenyezea za ndani pale Victor, kuna hadi ratiba unakula nini? Ah, unalala saa ngapi? Umeelewa? Unaenda wapi? Likizo yako wewe ya kuzurura ni lini? Wana ratiba, na wakitoka utaona wachezaji wa Yanga wako Kines, wanaenda kwenye michezo. Kines wakuti ba. Mlimani City, unaona alikuwa anashinda kule Mlimani City. Iko na jisnap na wachumba Mlimani City KFC. Yaani mchezaji unakula kuku wa KFC. Ustrong utatoa wapi? Utalalamika sana shabiki wa Simba, Yanga ana dawa, Yanga wachezaji hawachoki. Lakini wachezaji wa Yanga afya zao zinalindwa. Debora Fernandez Mavambo yuko vizuri, lakini hana uwezo wa kucheza dakika 90. Unamwona kila mechi anayocheza kocha anamfanyia sabu. Ina maana ni aina ya mchezaji ambaye upepo unakata. Tenki hamna. Na tenki linajaa vipi? Saa nyingine mimi nyumbani mimi nakunywa waini. Utajuaje? Umenipangishia nyumba, umenipa steward anilinde sawa. Ananilinda hadi ndani. Unajua mimi ndani na kama mimi ni mlevi utajuaje? Kula vyombo sana, asubuhi naamka na hangover naenda kwenye mazoezi. Na hangover nakula Big G harufu isikia pombe. Mbona amechoka choka huyu? Uelewi. Ukimwingiza uwanjani dakika 90 aendi, Yanga anatumia dawa. Tulinde kwanza afya za wachezaji. La kwanza la kuvunja kikosi wamenisikiliza. This time naandama na kambi. Simba tu tuna kambi kama Victown. Itatusaidia kulinda afya za wachezaji. Masuala ya Yanga kutumia dawa za nguvu zitaondoka. Hizi ni ajenda zimeandaliwa. Usajili mbovu tunafanya, tunaandaa watu wa kutengeneza ajenda kuficha maovu. Huu ni ujinga. Mpira ushatoka huko. Ligi ya Tanzania watu wanatumia nguvu sana kuitengeneza. Na ni waase mashabiki wa Simba wanaotengeneza ajenda ambazo hauna ushahidi nazo. Ukisema mtu anatumia dawa, hakikisha ujue dawa anayoitumia inaitwaje, duka analonunua lipi, na vipimo umempima, ndio utoke unazungumza, kwa sababu zile ni taasisi. Unavyosema vile umgusi Yanga peke yake, unagusa hadi TFF, hadi bodi ya ligi unaigusa. Kwa hiyo tuwe makini jamani na interview zetu, tusiongee kuwafurahisha watu, end of the day mambo yakawa magumu. Wananiiga mimi ninavyotoka, ninavyosema Mukwala ni mbovu, kila mmoja anaona na evidence hapa alikosa, hapa alijigonga gonga, mikimbio yake hii na hii haisaidii, ana mechi kadhaa hana goli, yeye ni mshambuliaji na amecheza dakika nyingi na ushahidi. Na wewe mwenzangu unajikuta MCHOME, kazi unayo, kuwa makini. Wazee wa stesheni nawaambia mtauponza. Wa stesheni mtauponza. Nyie chukulieni hasira. Kwanza mimi najiuliza, kwani hawana starehe zingine? Watu wachie mpira, washazeeka wale. Watu wachie mpira vijana. Unajua Simba bado tuna usajili wa kizamani, tuna mashabiki wazee tunawapa kipaumbele. Wanatukosti, wanakuja wanaongea vitu vya kijinga ambavyo wanakuja wanaigharimu timu.
Kwa shida ni uwezo wa usajili.
Uwezo wa usajili ni mbovu. Coast kapigwa goli chuma 5 na Azam. Simba amekutana na Coast, Coast amechoka yule. Unashindwa kumua goli 10 kwa nini? Tena kagoli kamoja kambinde. Buruzana buruzana, Simba anapelekewa moto hadi mchezaji anakula umeme. Hali ngumu. Una kikosi cha bilioni 7. Unashindwa kumua goli 5, huyo kosi hata bilioni hajawekeza pale. Ai, milioni 500 haijafika. Coast. Bilioni 7 na milioni 500 kagoli kamoja kakubutana ile. Tena ile ni rebound.
Alipiga bahati mbaya tu ukamkosa, ukamkonga, ukamgonga beki wa Coast, ukamgonga, ukamgonga. Tena so clear chance ile. Ndio kamkuta maskini ya Mungu Karabaka akafunga milioni sio 40 ile. Aibu. Kwa hiyo tufikie moment tufunguke, tuachane na mipira ya kizamani, ishapitwa na wakati. Yaani kutegemea kutengeneza propaganda kumchafua mtu eti ili wewe ufanye vizuri, haipo, haitusaidii. Hizi propaganda Yanga haziwaathiri. Wako bize na mazoezi, wako bize na tizi, wanajifua vibaya mno. Wewe mchezaji unaambiwa saa 2 kalala. Haya, wachezaji wengi wanapenda kucheza PlayStation hizi. PS4 zipo, PS5. Unamweka gorofani kule, haya sitoki niko zangu na PS5. Wana ligi zao mule wanaziendesha hadi saa 8 usiku, saa 9. Anaamka saa 12 mazoezi, macho mekundu. Ana uchovu. Tutengeneze kambi, tuweke wachezaji sehemu moja, itatusaidia kupata energy ya wachezaji. Otherwise hata huyo striker tunayemleta tutamlaumu kwa sababu zile pasi bado kiungo mchezeshaji hatuna Simba. Na mimi niliamini mshambuliaji anayeletwa ni namba 10. Eti kisa ni forward mwenye assist nyingi ndio kilichosababisha huyu jamaa asajiliwa Simba ni forward mwenye assist nyingi. Hebu angalia. Forward eti mwenye assist. Kwa hiyo maana yule tunamtumia kama namba 10 hapo. Wewe sio forward tena, wewe ni kiungo. Ukiuliza ana goli moja, ana assist ngapi? Viungo wachezeshaji sio hapo. Viungo washambuliaji sio hapo. Kasajili kiungo, mwekee pale. Fred Michael funga funga. Msimamishe Mukwala, mpe clear pass uone anakosa, anapaisha. Dirisha dogo hata mwingine, sisi tunaandaa timu.
Ni kama Mukwala hajapata nafasi ya zile nafasi.
Yaani zile clear chance alizotengenezewa Mzize na Chama. Hii hapo. Maliza. Chama anatafuna, analainisha, anakuwekea mdomoni meza. Uteme ndio useme mtu ah, huyu sio forward. Lakini unampa pasi ngumu, yuko katikati ya mabeki. Zile pasi ambazo Rula pigiwa Prince Dube, mpira unaacha mabeki wote nyuma. Anabaki yeye na golikipa. Kosa ndo mlaumu. Shaelewa? Pasi zile hakuna. Watengeneza nafasi hakuna. Unaenda kumleta mshambuliaji forward wa nini? Lawama vile vile. Huku Simba anacheza nyuma, pasi zinapigwa pa pa pa. Ikiinuka macho kimkuta Mukwala. Namba 10 hayupo on position. Mukwala huyu. Nani Mutale huyu. Mutale SGR ndo tushamsifu ana mbio, basi ndio mbio. Anafika mbele hayupo mtu. Anawaza kurudi nyuma, amekabwa, anapoteza. Akikamata tena combination ya hamna. Kwa hiyo mimi nadhani Fadlu Davids ana kazi ya kufanya. Na ukigundua Fadlu Davids wachezaji hawamuelewi, muangalie anavyolalamika. Kocha analalamika dakika ya kwanza hadi 90, alianza Benchika, alikuwa hivyo hivyo. Analalamika dakika ya kwanza hadi ya 90, mapumziko naye anapumzika. Wallahi Davis yule kocha. Timu ikienda mapumziko naye anapumzika. Ikirudi uwanjani hawaelewi. Benchika alisemaga hichi kitu, wachezaji wa Simba hawafundishiki. Tukamsema oh, kocha hafai ni nani, lakini alisema hawafundishiki.